Nyumbani Kwanza.
Naomba tuendelee kuiombea nchi yetu na viongozi wake. Nchi yetu inahitaji dua, viongozi sisi tunahitaji dua wakati tunaelekea katika uchaguzi, maana kila siku zikielekea katika uchaguzi unaanza kuona viashiria vya uvunjifu wa amani. Tunatakiwa tufanye dua, tumuombe Mungu sana katika kipindi hichi. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe katika uchaguzi kwa salama na amani, tumalize kwa salama, nchi yetu ibaki kudumisha amani tuliyokuwa nayo. Ukishapata amani, mengine yote yatakuja, maendeleo yatakuja pakiwa na amani. Hakuna amani, hakuna mshikamano, hakuna umoja. Nchi ikitawaliwa na chuki, hampati maendeleo hata kidogo. Kwa hivyo tunahitajika sote kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani tuliyokuwa nayo. Mambo mawili makubwa, imani na matendo, yaende kwa pamoja. Kwanza uwe na imani, halafu ifuatishe kwa vitendo vyema. Moja katika hayo peke yake haifai. Unaweza ukawa na imani lakini huna matendo, basi bado hujafanikiwa. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, yaende kwa pamoja. Ukifanya matendo bila ya imani, maana kuna watu wanatoa mapesa wanafanya nini, lakini si kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, pia haifai, hujafanikiwa bado.
Nataka niwaambie tu jamani, mimi Mheshimiwa Rais niko karibu naye sana. Mawazo na mipango aliyokuwa nayo, wallahi tukimuunga mkono kwa dhati kabisa, nchi hii miaka mitatu minne mitano inakuja itakuwa nyingine kabisa insha Allah.
Katika mambo ya kijamii amekuwa ni mwepesi, moyo wake ni mkunjufu. Sote tusimame kwa pamoja kumwombea dua. Mheshimiwa Rais anahitaji dua, tumsaidieni kwa dua ili Mwenyezi Mungu ampe uzima, ampe nguvu, ampe afya ili ayatekeleze yale aliyoahidi Wazanzibar. Lakini tunakwambieni ni kweli kiongozi ana huruma sana, na sijui lakini Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi.
Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana waumini wako wa nchi hii, jinsi unavyopigana na kuendeleza au kutengeneza yale majukumu ambayo uliyapanga wewe mwenyewe katika kukamilisha yale ambayo baada ya kuomba kura kwa wananchi. Kwa kweli Mheshimiwa, unatulipa imani na sisi waumini wa Taveta na waumini wenzetu tunatoa pongezi zetu hizo. Zilikuwa hatuna pa kutoa pongezi hizo isipokuwa leo Mwenyezi Mungu amekuleta katika msikiti wetu, basi tunatoa shukurani na pongezi kwako wewe, na usipokee kwa mikono miwili. Tunasema tuko pamoja na tutakuombea dua pale penye uzito pawe pepesi katika kukamilisha au kutekeleza majukumu yako.
Jambo.